Je, huyo anayekuuzia alishawahi kupata hati? Kama alishawahi kupata hati, ujue kuna gharama pia za kufanya mabadiliko ya umiliki na yenyewe pia na gharimu. Je, alishawahi kupata hati? Na jithibitishe kama ana hati niko kiwanja alichokuuzia. Je, hati hiyo haidaiwi kodi na serikali? Kwa hiyo lazima ufuatilie ujue kwamba kiwanja unachokinunua, je, hakidaiwi kodi ya ardhi? Kwa hiyo kitu kingine, je, jithibitishe hiyo hati anayokupa ni hati halali, maanake isije kuwa ni hati ambayo imeshakopewa tayari. Kwa hiyo lazima ujithibitishe kama mtu anakuuzia kiwanja lakini kina hati, lazima ujithibitishe, je, hiyo hati imekopewa kwa kufanya official search. Kwa hiyo usinunue kiwanja chochote ambacho tayari kina hati, lazima ufuatilie kufanya kitu kinaitwa official search. Ulipie shilingi 40,000 Wizara ya Ardhi ili wakuambie umiliki, na baada ya hapo nenda halmashauri husika kiwanja pale kilipo, ili uthibitishe kuhusu umiliki wa kile kiwanja, na ili ujithibitishe kuhusu kile kiwanja kuto kudaiwa kodi. Baada ya kufanya vitu hivyo vyote, ndivyo unaweza sasa ukafanya maamuzi sahihi ya kuweza kufanya malipo ya kukimiliki kwa kiwanja. Na kama unamiliki kiwanja ambacho tayari kina hati, basi baada ya kupewa ile hati miliki, lazima ufanye taratibu za kubadilisha miliki ya jina kutoka kwenye yule mmiliki aliyekuuzia kuja kwako kwa kuhusisha halmashauri husika ya mahali hapo, ili uendelee kuwa na hati salama na uendelee kumiliki kisheria iko kiwanja, na ili iendelee kutokuwa kuna migogoro yote ya ardhi. Na ukinunua kiwanja ambacho kimepimwa kina alama za upimaji, ni vyema kuziimarisha zile alama kwa kuweka alama nyingine, aidha ni nguzo zilizo za juu zaidi, ili kuzuia migogoro isiyo na lazima. Kuweka nguzo, na kama una uwezo weka hata ukuta basi kuzunguka kile kiwanja au lile eneo lako, ili kuzuia migogoro isiyokuwa na lazima. Lakini kama utaona kuna alama ambazo zimeweza kutoka au zimeweza kuondoka, basi pia kuwasiliana na wataalamu wa ardhi ili tuweze kukusaidia kuzirejesha zile alama za upimaji kama zilivyokuwa awali, ili kuondoa ile migogoro isiyo na msingi katika maeneo yaliyopimwa. Maeneo yote yaliyopimwa, hata alama za msingi zikiondolewa, wapima ardhi tuna uwezo wa kuweza kuzirejeshea jinsi zilivyo kama kiwanja kilivyopimwa awali. Kwa hiyo wito wangu kwanza